Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko makubwa sana hapa nchini kwa ndugu zetu wafugaji waliotaifishwa na kuuziwa ng'ombe wao katika hifadhi zetu, na wakaenda mahakamani, wameshinda kesi na mahakama ikaamuru serikali iwarejeshee mifugo yao hawa wananchi. Sasa serikali imekaa kimya. Mheshimiwa Spika, nini kauli ya serikali juu ya swala hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Cherehani, mbunge wa Ushetu, kama ifuatavyo. Natambua kuwepo kwa migogoro mingi kati ya wafugaji na wakulima, wafugaji na maeneo ya hifadhi. Na wiki moja iliyopita siku ya Alhamis nilikuja hapa mbele yako Mheshimiwa Spika kutoa ufafanuzi wa kero hii ambayo inagusa maeneo yote kwa wafugaji, wakulima, lakini pia maeneo yetu ya hifadhi, na nilitolea kauli hapa. Hili ni eneo moja kati ya maeneo ambayo nilitolea kauli kwamba tunatambua na tunajua kwamba tuna kesi nyingi ambazo wafugaji wameweza kupeleka serikali mahakamani au hifadhi imepeleka wafugaji mahakamani. Na kwa kuwa jambo hili la kisheria sana na lina sheria zake, pale ambako imeamriwa ni lazima tutekeleze, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kupinga amri ya mahakama. Sasa kama imetokea kuna mahali hukumu imetoka, mahakama imeamua, halafu hakuna anayetekeleza jambo hili, tunaweza kupata taarifa ni wapi huko, ili tuambie serikali watekeleze mara moja, kwa sababu ni hukumu na hatuwezi kupinga mahakama. Lakini pia nitoe wito pale ambako kuna migogoro ya aina hii, mahakama imetoa maamuzi yake, uko utaratibu kama eneo moja hilo iwe wafugaji au hifadhi hawajaridhika, ni kukata rufaa badala ya kupinga moja kwa moja kutotekeleza amri hiyo. Kwa hiyo nitoe wito kwenye maeneo yote ambayo yana amri hii, lazima tuheshimu mamlaka ya mahakama na tutekeleze maamuzi ya mahakama. Kwa kufanya hivyo, tutajenga mshikamano zaidi kwenye mihimili yetu hii mitatu ambayo pia inafanya kazi kwa kuheshimiana na tunaenda vizuri. Kasoro kama hizo tutakipata mahali kuna tatizo hilo, basi Mheshimiwa mbunge atujulishe ili tuchukue hatua, ili tuweze kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake kupitia chombo kinachosimamia haki ambayo ni mahakama. Asante sana.